Ndugu zangu wa Tanzania, hii I hope wote mmeona video ambayo Mange ameposti. Acha tu nimjibu Mange kwa kifupi. Nakumbuka kipindi Samia anaingia madarakani anaapishwa, mtu namba moja alikuwa kwenye kutetea na kusema tumsapoti Samia, alikuwa ni Mange. Mpaka Samia alipata ziara ya kwenda nchini Marekani kipindi kile, aliyempokea alikuwa anaongoza watu wa kumpokea Samia alikuwa ni Mange huyu huyu tunamuongelea. Unaona, alisapoti kwa kila njia na kuaminisha watu 100% na watu walimwamini, lakini baadaye alikuja akageuka. Je, na yeye si kigeugeu kama wengine? Kwa nini asingebaki na ule msimamo ambao alikuwa ameaminisha ndani watu, baadaye kabadilika? Narudia tena, narudia tena, haya maandamano kuna watu ambao wananufaika nayo, siyo maandamano ya amani. Kama unajipenda na bado unapenda uhai wako wa maisha yako, kaa zako ndani, fanya shughuli zako zingine, achana na stori za maandamano, achana nazo, achana nazo kabisa, kwa sababu hao wote wanaohamasisha maandamano, nipeni tu mtu hata huyu mmoja, si hao Chadema wenyewe. Chadema wenyewe hakuna anayehamasisha maandamano na ndio wapo nchini, lakini wanatumia watu ambao diaspora ambao wapo nje ya nchi, ambao hawapo hata East Africa, wa Marekani, Canada, UK na nani German, Sweden huko hakuna hata huyu mmoja. Hivi Watanzania hamwezi kujiuliza ni kwa nini haya maandamano yanahamasishwa na diaspora ambao wanaishi nje ya nchi, na sio tu nje ya nchi, nje ya Afrika? Ni kwa nini? Kama kweli ni maandamano ya amani, washuke Tanzania, tiketi bei rahisi tu, wanaweza kapanda hata economy. Washuke Tanzania, wahamasishe maandamano wakiwa pale live, na siku ya maandamano waingie barabarani kuonyesha mfano, na sio kutuma watoto wa kimaskini waingie barabarani waende kudhurika. Angalia aliyotokea Oktoba. Oktoba watu walikufa, watu wengine walijeruhiwa, wengine kupoteza mali zao. Hawa hawa wanaohamasisha walikuja tena, oh jamani, mbona meua, mbona dedededede. Hakuna hata mmoja aliyewahi kumchangia hata majeruhi mmoja apate hata panado ya shilingi 100, hayupo. Wala hakuna aliyehamasisha wale waliopoteza sijui hivi na hivi wachangiwe kusaidiwa, hayupo. Leo hii tena mnahamasisha watu warudie makosa yale yale. Kataa wahuni. Hakuna maandamano yatakao kuja kutokea tena Tanzania. Kama mnadai haki, daini haki katika maridhiano na maongezi, na sio kwenye kumwaga damu.
Habari zenu Tanzania. So nimekuwa nikiona, I don't know, the past few weeks whatever, kuna watu ambao tulivyoanza movement mwaka jana ya kudai haki, tulivyoanza ile kupush movement ya maandamano mwaka jana, walivamia movement na kujifanya wao ni wanaharakati nini nini. Alafu sasa hivi Watanzania wako kwenye hali mbaya zaidi ya waliokuwa nayo kabla ya Oktoba 29. Kwenye upande wa haki, kwenye upande wa kunyimwa haki, kwenye upande wa uonevu, yeah. Kwenye upande wa utekaji, uuaji, things are just worse now. Sasa hivi wanajaribu sasa kutumia ile ile movement, yani kuvamia sasa on the opposite way. Wanajaribu sasa kuwa demoralize Watanzania, yani kuwatoa Watanzania ile shauku ya kupigania nchi yao. Wanawaambia Watanzania wasiandamane. This is the thing, Watanzania inabidi muelewe. Kwanza hawa watu wote ambao wametoka sasa hivi, ambao mwaka jana walikuwa wana push movement, kama mnakumbuka mwaka jana sikuwahi kuwa tag hawa watu hata siku moja kwenye zile posti zangu ambazo nilikuwa na tag wanaharakati wote. Sikuwahi kuwa tag hawa watu ambao sasa hivi wanajua kelele, kataa maandamano, msiandamane. Sikuwahi kuwa tag hata siku moja kipindi kile.
Na kuna Watanzania mlikuwa mnanifuata, wengine mpaka mna comment, fulani pia anapambana, dada Mange mtagi, mbona unamwacha? Nikaa nakaa kimya. Wale watu mimi nawajua, maisha yao yote kwenye social media wanatafuta kujulikana, wanatafuta kiki. Yani all the time wanatafuta kiki. Hata ile movement walivyoona tu movement ni hot, wakaivamia. Hawajawahi kuwa wanaharakati, ni watu ambao wanapenda tu kuongelewa kwenye social media. Wanapenda attention za watu. So hata sasa hivi wanapokuja wanaambia Watanzania msiandamane, sijui mtapigwa risasi, sijui nini nini, still attention. Wanataka yani waendelee kuwa na umuhimu fulani, yani kwenye attention za watu. Okay? Mi ndio maana sikuwahi kuwaposti nikawaambiaga hawa ni wanaharakati, sijui mfollow page zao mkawasikilize. Hata wakati wa Tanzania mkiniambia kwamba ni watag nao, nilikataa kwa sababu sababu nimeshawajua miaka mingi, ni watu ambao wanapendaga tu kuvamia vamia vitu ili kujulikana. Hao leo wamerudi, wamewasaliti wa Tanzania, wamewageuka, wanawaambia sijui msiandamane mtapigwa risasi, sijui kuandamana nini. Ni mazero brain, hayana hata akili. Eti msiandamane mtapigwa risasi. Kwa maana hiyo basi Watanzania wasipiganie tena nchi yao. Tukae tuseme basi watatupiga risasi. If that's the case, kina Nyerere wangeupata uhuru, wangesema tukae, tuogope sisi, tukae tusipiganie, tuogope, wangepata uhuru. South Africa walipigwa risasi miaka mingapi na makaburu, na bado watu walipambana. Walikuwa wanapigwa risasi. Maandamano mangapi yalifanyika South Africa wakati wapigania? Maandamano mangapi walipigwa risasi, walipambana mpaka wakashinda. Iran, wananchi wa Iran hii mwaka huu kuandamana, kupigwa vile risasi haikuwa mara ya kwanza wala ya pili. Walishapambana kule 2009 wakapigwa risasi na bado wametoka mwaka huu wanapambana. Na hapa sasa hivi wale Iran watatoka tena, yani mpaka watashinda, watapambana tena mpaka watashinda. Hapa Marekani hapa watu weusi hapa waliuawa mara ngapi kwenye maandamano yao? Waliuawa mara ngapi? Lakini walipigana, walipambana mpaka wakashinda. Kwa hiyo Watanzania, achaneni na hawa ma zero brain. Kwanza wengi wao ni mambwa tu wa barabarani, hawajasoma, yani ni ma zero brain ambacho wanakitaka tu kwenye social media ni kujulikana, yani kuvamia vamia vitu ambavyo vina trend, that's all. Lakini hawajawahi kuwa na akili. Na hili liwe somo kwa wanaharakati wa kweli, kwa wanasiasa. Tuache kuwapa hawa watu ambao wanavamia tu movement, tuache kuwapa airtime. Hao leo, mwaka jana mlikuwa mnawaposti hao mbwa video zao wakifanya, sijui wanamtukana Samia sijui nini, mnawaposti, mnawapa airtime. Leo hao wanataka kurudisha nyuma movement, wanapambana sasa kurudisha nyuma movement ili Watanzania. Lakini Watanzania anyway, Watanzania wa sasa hivi hawahitaji kuambiwa na mtu wote kuandamana, kutokuandamana, wana akili zao, wameshaijua dunia. Watanzania wanajua ni lazima tupambane. Sikilizeni Watanzania, hakuna kitakachobadilika kwenye nchi bila maandamano. Ndio maana mmeona maandamano ya mwaka jana yamepeleka mambo mbele sana, lakini tusingeandamana mwaka jana, leo tungekuwa wapi hapa? Sasa hivi ingekuwa business as usual, business as usual. Lakini yale maandamano yamesogeza mambo. Simsikilize mbwa yoyote kutoka huko barabarani, anakuja tu kutafuta engagement. Msiandamane, msiandamane. Wewe Mtanzania una akili zako, umeshasoma historia shuleni, unajua mabadiliko yanakuja kwa mapambano, maandamano. Cha msingi ni kwamba sisi tunaenda kuandamana kwa amani, that's it. Lakini maandamano is the only way tutaweza kubadilisha nchi yetu, tutaweza kupata haki kwa nchi yetu. Maandamano ni lazima. So Watanzania, tarehe 7 Julai maandamano yako pale pale. Afu hawa watafuta kiki, acheni hata kuwakomentia, kuwatukana, Kwa sababu naona mnaenda kwenye posti zao mnawatukana, what happened, sijui nini nini, we mbwa, sijui nini nini. Ile bado wanapenda, yani mnavyofanya hivyo ndio wanachokitaka, sababu bado yani mnawapa attention kwa kwenda kuwajibia kwenye posti zao, yani pale mnawafurahisha kwamba bado mnajali wanaandika nini. Ignore them, achaneni nao, acheni waongee, sijui msiandamane, sijui mtapigwa risasi, achaneni nao, yani msiongee nao. Na nawaambia mkiandamana hiyo tarehe 7, haya mambwa yatageuka tena kuja kuwasapoti. Yani hawa sio wanaharakati, hawa ni malaya tu wa kujulikana. Yani they just want to be known hivyo, yani wanataka attention muda wote, wanataka attention but hawana. Anyway, tarehe 7 Julai maandamano pale pale mpaka nchi ikombolewe, mpaka tupate haki. Hakuna